Rimosika riandolobosika. Nisikilize kanisa. Ninaona karatasi nyingi nzuri zinashuka hivi, zimeandikwa kitu kama diplomat. Zimeandikwa hizo karatasi na zinashuka kwenye mikono ya mtu. Na Yesu ananiambia huu mwaka ni mwaka ambao unatakiwa ujitoe kwenye kazi yake na ujitoe kwenye kazi ambazo atakutuma kupita mwaka wako wote wa maisha huu mwaka. Kwa hiyo jitahidi mtu wa Mungu, hii ikawe ni batani yako ya kufungua mbio za tofauti. Kama utaheshimu haya, yaheshimu na yakukupeleke mbali. Lakini najua Mungu akiongea na kundi kubwa, anaongea na wachache ambao wanamheshimu na wanajua ni Kristo anaongea. Tunakwenda kuomba. Ukiwa na position nzuri ya kupiga magoti, piga goti tukaombe toba, maana naona ndoto nyingi ziko pending za mtu. Ndoto ziko pending. Piga goti hapo wakati praise, I mean vyombo wanapiga biti ya msalaba ndio asili ya mema. Nikukumbushe, Pasaka inamaanisha mageuko. Tafundisha somo zuri sana siku ya Pasaka la mageuko. Mungu akakusaidie Pasaka hii ukavuke naye, ukavuke naye. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahini papo. Endelea na hiyo toba, mwambie Yesu, naomba unisamehe popote nilipokosea katika kuomba, popote nilipopuzia maelekezo yako. Inasikitisha sana mkubwa akikuongelesha alafu usipojibu. Rapa korika ndorobosika. Inasikitisha sana, maana Mungu kwetu ni Baba. Baba anatusemesha kila siku lakini hatujibu, lakini tunataka tukimsemesha akajibu mara moja. Haviendi hivyo, mtu wa Mungu. Lazima na wewe ukawe kwiki kwenye kuelewa anachokisema. Usipokielewa ingia katika toba alafu kiombee. Ramashatarabakoria sika, ramashatarabakoria sika. Usiache kabisa kuomba, usiache kabisa kuomba. Maanisha wakati unaomba, maanisha, mwambie ninaomba unisamee. Kuna ndoto zitaanza kukurudia hata wakati unaomba toba. Hakikisha kwenye hii toba umeweka masikio yako ya ndani wazi. Mwambie Yesu, ninaomba toba, ninaomba damu yako ikanisaidie. Rapashatarabakoria, rapashatarabakoria sika, rapashatarabakoria ndarabasika, rapashatarabakoria ndarabasika. Ninakufutia kila laana, ninakufutia kila tamko baya, ninakufutia kila neno baya katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta laana zilizopandwa ndani ya mifupa. Kuna mtu nasikia Mungu ananiambia omba toba juu ya laana zilizopandwa ndani ya mifupa, laana zinazopitishwa kutokea mifupani. Rapashatarabakoria sika, rapashatarabakoria sika, rapashatarabakoria. Kila moja kataa, mwambie Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya mifupa yangu. Labda nimetamkiwa laana imeshika mifupani, labda nimetamka neno limeshika mifupani, hata kama limefutika nje lakini limebakia mifupani. Usisinzie hapo na kuona. Ramashatarabakoria sika, ramashatarabakoria. Takasa mifupa yako kwa moto. Unapotamka hivyo, nasikia moto ndani ya mifupa ya mtu. Rapashatarabakoria sika, ramashatarabakoria sika, karapashatarabakoria, rapashatarabakoria sika, rapashatarabakoria sika, karia masikandarabakoria, karia mandarabasatarabakoria sika, karia ndarabashatarabakoria sika, riba shatarabakoria ndarabasika, rima shatarabakoria. Takasa mifupa, takasa mifupa. Mwambie Yesu, laana iliyo mifupani ninaikataa kwa damu ya Yesu. Rapashatarabakoria ndarabasika. Laana ina dimension nyingi nyingi, inaweza kushika anga, inaweza kushika ardhi, inaweza kushika mifupa, inaweza kushika nafsi ama roho. Rapashatarabakoria sika, rapashatarabakoria ndarabasika, ramashatarabakoria ndarabasika. Shauri la Bwana litasimama, makusudi ya moyo wa Mungu vizazi na vizazi. Karapashatarabakoria ndarabasika. Kanisa endelea, tulia hapo kwenye laana. Karapashatarabakoria ndarabasika, karapashatarabakoria ndarabasika,
Karabashatarabakaria, Karabashatarabakaria ndarabasika, Karabashatarabakaria, Karabashatarabakaria ndarabasika, Karabashatarabakaria ndarabasika, Karamashatarabakaria ndarabasika, Karamashatarabakaria ndarabasika, Karabashatarabakaria, Kandarabashatarabakaria ndarabasika, Indarabakaria ndarabasika, Indarabakaria ndarabashatarabasika, Indarabakaria ndarabakata, Karamayata mandarabasika, Karamayata. Jifunze kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Kuna vitu naondoa mifupani. Karabashatarabakaria ndarabasika, ndani ya mifupa kabisa. Karabashatarabakaria ndarabasika, Karamashatarabakaria ndarabasika, Karamashatarabakaria, Kandarabashatarabakaria.
Yes. Endelea, usitoke kwenye hiyo toba, ni kitu kikubwa sana. Usitoke humo ndani. Usitoke humo ndani, tulia kwenye hiyo mifupa, tulia kwenye hiyo mifupa, tulia mifupani, tulia mifupani. Mwambie Yesu, ninatakasa mifupa yangu, ninatakasa mifupa yangu kwa damu yako, ninatakasa mifupa yangu kwa damu yako, ninatakasa mifupa yangu, ninaomba toba popote ambapo tamko lilitengeneza uhalali ndani ya mifupa ili likakwamishe majira. Yesu, ninaomba toba. Yes, yes, achia hapo, achia ipande sauti. Rama shatarabakoriandarabasika, rika shatarabakoriandarabasika, rama shatarabakoria sakarabakoria, karama shatarabakoria sika. Yesu, ninaomba toba, ninaomba damu yako ndani ya mifupa yangu, ninaomba damu yako ndani ya mifupa yake, ninaomba damu yako ikaoshe laana, ikarejeshe majira ya kuinuka, ikarejeshe majira ya inuka, ikarejeshe majira ya inuka. Rapa shatarabasika, kariamasika mandarabashata, rima shatarabakoria sika, rima shatarabakoria sika. Ninatakasa CV, ninatakasa vyeti, ninatakasa CV, ninatakasa vyeti, ninatakasa CV, ninatakasa vyeti, ninatakasa wito, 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 wito. Kila moja takasa wito wako, takasa wito, wanataka kukuita, takasa huo wito kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo sadaka yako inenee wito, hiyo sadaka yako inenee wito, hiyo sadaka yako inenee wito. Karapashatarabakoria. Kuna mtu anatakiwa kuombea wito, kuna mtu anatakiwa kuombea wito. Ombea wito, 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 wito. Unatakiwa kuitwa, unatakiwa kuitwa. Koria masindiribokoria. Ninatakasa jina lako kwa neema Mungu alionipa. Ninatakasa jina na namba yako, ninatakasa jina na namba yako. Ramashatarabakoria sika, ramashatarabakoria, ramashatarabakoria ndarabasika, rimashatarabakoria ndarabasika, karamandarabakoria, karamandarabakoria ndarabasika, karamandarabashatarabakoria, kandarabashatarabakoria nda, karabashatarabakoria ndarabasika, rimashatarabakoria ndarabasika, rimashatarabakoria ndarabasika, ramashatarabakoria ndarabasika, rimashatarabakoria ndarabasia, ramashatarabakoria ndarabasiti, rimashatarabakoria ndarabasika. Yes, endelea, endelea, endelea. Rapa sekiriandorobosato. Ropo shatarabasika. Huu mwezi hautakiwi kupita kwenye maisha ya mtu. Huu mwezi umebeba kitu chako kikubwa. Huu mwezi huu wa tatu umebeba kitu chako kikubwa sana. Hautakiwi kupita, hautakiwi kupita. Rapa shatarabakoria. Mungu anaachilia maelekezo haya. Mtakapokubali na kutii mkale mema ya nchi. Rima shatarabakoria. Kuna mtu anatakiwa kuingia kwenye toba ya siku 7, kuingia kwenye toba ya mifupa, toba ya nasaba, toba ya ardhi na anga, toba ya makaratasi, toba rapa sita rabasika, toba ya jina lako, toba ya namba yako, toba ya maisha yako binafsi. Kila kipeperushi kinachokuwakilisha kikawe na moto, maana ninakuona sehemu mbalimbali. Rapaseterebosika, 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 rapaseterebosika.
Yes.
Inuka sasa hapo ulipo. Njooni kafurahini papo. Nasikia leo kukufundisha toba tu, kukufundisha toba. Inuka pale ulipo. Yes. Tunaendelea na toba, tunaendelea na toba. Mzigo hapo nina uzima, furaha daima, njooni Kwanza nakumbushwa na Mungu, naambiwa nimwambie mtu Mungu hajakuacha wala hakuachi hapo uteseke. Anakupenda. Anakupenda na amekuweka hapo kwa makusudi, anakufundisha. Na muda utafika, utainuka, utatoka. Utatoka katika hicho unachopitia, ndicho unachosikia. Ninasikia nguvu za Mungu zinashuka juu ya mtu zisizo za kawaida. Yesu ananiambia mwambie, mtie moyo, mwambie asikate tamaa. Amewekwa hapo kwa sababu hawezi kukwama. Anatabasamu nje lakini ndani anaumia. Amekuwa strong kwa muda mrefu sana. Anapigana vita nyingi sana. Anapangua majabali mazito sana. Lakini Yesu anasema muda umefika. Yesu anasema wakati wangu wa kujitukuza umefika. Wakati wangu wa kujitukuza umefika. Hawa ndio watu niliowachagua katikati ya wengi, nimewachagua. Waambie wasikate tamaa. Hakuna nitakayemwacha hapa katika hili kundi aibike. Hakuna nitakayemwacha katika hili kundi akadharauliwa, akafa katika shida,
Akafa katika matope. Namuona kuna mtu anadidimia kwenye tope, anadidimia na anamuuliza Mungu, hivi ndivyo nitakavyoishia? Hivi ndivyo nitakavyoishia?
Yesu ananiambia mwambie hawezi kuishia hivyo, maana niliapa sitaiacha roho yake katika kuzimu, wala sitaacha CV zake zikaona uharibifu, wala sitaacha kazi yake ikaona uharibifu, wala sitaacha ndoa yake ikaona uharibifu. Karapashatarabasika
Ramashekeriandorobosike. Yes. Rimashata ramasikiriandorobokoria. Rimashata ramandorobosikiriandorobosaya. Rimashandarabokoria sikiriandaramakoria shata. Bwana Yesu, ninaita neema yako. Kila mmoja weka mikono yako hivi pamoja. Weka mikono yako pamoja hivi, niangalie madhabahuni mara moja. Hivyo yes, hivyo hivyo, weka mikono hivyo pamoja. Bwana Yesu, ninabariki hiyo mikono sasa, maana inakwenda kushika patakapobarikiwa. Ninaibariki hiyo mikono iliyowekwa pamoja. Kuna zawadi unaachilia katika Pasaka ya watu kutenda kazi. Kuna kitu unaachilia ya kufanya vitu kwa urahisi. Yesu, ninaita moto mpaka kwa yule wa pale chini. Ninaita moto, ninamkata yule nyoka kichwa, ninakata nyoka kichwa. Hiyo mikono naibariki na moto, ninabariki hiyo mikono na moto. Yoyote aliyefungwa utendaji wake, yoyote aliyefungwa kwenye ardhi asiolewe, yoyote ambaye laana imepenya kwenye mifupa, karapasatarabakoria karapasatarabakoria ndarabasika karia mandorobokoria ndarabasika karia ndorobokoria ndarabasika. Yesu, naita moto kwenye mikono. Yesu, naita moto kwenye hiyo mikono. Yoyote aliyekamatiwa mikono yake, yoyote aliyekamatiwa mikono yake, ninaita moto mikononi. Yoyote anayezuiwa ndoa, yoyote anayezuiwa ndoa katika mikono, naita moto kati ya mandara bakoria sika. Yoyote anayezuiwa kwenye miguu, yoyote anayezuiwa kwenye mikono, wakiwa wameweka mikono yao pamoja, ninatamka moto wako.
Nguvu zako zipite kwenye hiyo mikono sasa. Kanisa zima mikono ipitiwe na moto, moto, moto kwenye viganja, moto kwenye viganja, moto kwenye viganja. Moto wa Yesu uzidi kwenye hivyo viganja. Moto wa Yesu uzidi aliyeweka viganja vyake pamoja. Ninaita moto kwenye viganja, naita moto kwenye viganja. Yoyote anayezuiwa kushika pesa, anayezuiwa kushika pesa, ninatamka moto viganjani, moto wa Yesu kwenye viganja, moto wa Yesu viganjani katika jina la Yesu Kristo. Hivyo viganja vizidi kuwaka moto. Umepewa utajiri mkubwa, umepewa hazina kubwa. Hazina ulizopewa ndio zinapiga kelele, hizo hazina zinataka kukuua. Biblia inasema majaribu yalikuja, ahadi zilikuja zimjaribu. Haya, kanisa zima liwake moto, kanisa zima waka moto katika jina la Yesu. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Yesu, ninaita moto kwenye mikono, ninaita moto kwenye mikono. Hautakaa kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Yesu, naita moto mikononi, moto mikononi. Kila agano la kuzimu kwenye mikono, kila agano la kuzimu mikononi.
Yes. Mikono yote iliyowekwa pamoja, Yesu natuma moto, moto kwenye huko. Hiyo mikono iliyowekwa pamoja bado, bado. Yesu natuma moto wako, your supernatural healing power kwenye mikono. Kuna mtu amekuja kwenye ibada na kichomi kikali. Karapa korapa sika, rapa koriandorobosika. Haya, nguvu za Mungu zipite kwenye hii mikono kama umeme. Nguvu za Mungu zipite kwenye mikono, zipite kwenye mikono, zizidi, zizidi kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Kuna kitu Yesu anataka kufanya na hiyo mikono. Kuna kitu Yesu anaifanyia hiyo mikono. Kuna uponyaji Yesu anapitisha kwenye mikono. Mizimu ya familia haitakaa kwenu kwa sababu ya hiyo mikono yako. Wamepita wengi, hakuna aliyepigana na mizimu, na bado inafuatilia ukoo, inafuatilia ukoo. Rapa shatarabakoria ndarabasika, rapa shatarabakoria ndarabasika.
Yes, moto, moto uzidi.
Moto uzidi kwenye mikono. Kuna mtu anatafutwa na ajali ya kufa, kuna mtu anatafutwa na ajali ili akafe, lakini Yesu ananiambia hii mikono ndio mikono niliyoichagua, hiyo mikono ndio niliyoichagua katika jina la Yesu. Hiyo mikono ndio nimeichagua. Yoyote anayezuiwa kusonga mbele, aliyewekewa roho ya chuma ulete, kila anapofanya biashara inakufa, Yesu natuma moto kwenye mikono. Roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya kuchuma ulete katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mufilisi iliyokamata biashara yako, jini aliyeua biashara yako, Yesu natuma moto kwa ile jini. Yesu natuma moto kwenye ardhi ya nyumbani kwao, ninatuma moto kwenye ardhi ya nyumbani kwao, ninatuma moto kwenye ardhi ya nyumbani kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma makombora ya moto, ninasambaratisha nyoka chini ya kitanda, ninasambaratisha vinyago katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha nyoka, ninasambaratisha nyoka, usipunguze katika jina la Yesu Kristo. Karabashatarabakoriandarabasika, karabashatarabakoriandarabasika, kariandarabashatarabakoria, kariandarabashatarabakoria. Joka la familia linalokola nyama ya watoto, joka la familia wa jina anayekurudisha nyuma, Yesu ninatuma moto. Yoyote anayeshare jina, yoyote anayeshare jina katika jina la Yesu ninakutenga na jina lake. Jina, jina, wa jina, wa jina. Yesu natuma moto kwa wajina katika jina la Yesu. Watu walioshare majina, watu walioshare majina, ninakuondolea nguvu ya jina la aliyepita, ninakuondolea nguvu ya jina la bibi, nguvu ya jina la bibi. Yesu natuma moto kwenye nguvu ya jina la bibi, ninatuma moto kwenye nguvu ya jina la bibi, ninawasha moto jina la bibi katika jina la Yesu. Ninawasha moto mzimu wa bibi, mizimu ya bibi inayofanya kazi ndani yako, ninawasha moto mizimu ya bibi, ninawasha moto mizimu ya bibi, ninawasha moto mizimu ya bibi, ninawasha moto mizimu ya bibi katika jina la Yesu. Mizimu ya mtu aliyekufa katika mtu aliye hai, ninawasha moto mzimu wa bibi. Ramashatarabakoria, ramashatarabasikiriandoroboshatarabasika, rapashatarabakoriandarabasika, rapashatarabakoriandarabasika, karabashatarabakoriandarabasika. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu viganjani, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye viganja, moto wa Yesu. Kila mmoja aliyekuja kwenye hii ibada, mikono yako ishikwe moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Millions and millions, millions and millions. Fedha, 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 mizimu inayozuia fedha, mizimu inayozuia fedha, mizimu inayozuia fedha, mzimu wa fedha, mzimu unaopambana na fedha, mzimu unaopambana na fedha, mizimu ya mahusiano na fedha. Yesu ninatuma moto mzimuni, ninatuma moto kwenye mizimu kwa jina la Yesu, ninatuma moto kwenye mizimu kwa jina la Yesu, ninatuma moto kwenye mizimu, ninawasha mizimu moto kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekamatwa mizimuni, yoyote aliyekamatwa kwenye kilinge, kwenye agano la mahusiano, ninatuma kombora kwenye maagano. Agano, tema, tema, tema jina la bibi, tema, tema jina la bibi, tema, tema kwa jina la Yesu Kristo, tema kwa damu, tema kwa damu ya Yesu Kristo, tema kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ninawasha moto, Yesu ninawasha moto majina ya waliokufa ndani ya watu walio hai katika jina la Yesu. Mizimu, laana, laana za mizimu katika jina la Yesu Kristo. Laana za mababu, laana za mababu, ninatuma moto kwa mababu katika jina la Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa kwenye familia, roho ya kuchanganyikiwa kwenye familia, Yesu natuma moto kwenye roho ya kuchanganyikiwa, ninawasha moto hiyo familia, hiyo familia iliyowekewa watu kuto kufanikiwa, ninawasha moto katika jina la Yesu Kristo. Pepo uliyekamata familia, pepo uliyekamata wazao wa kiume, pepo uliyekamata wazawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha, ninatuma kombora la moto kwenye mizimu, ninatuma kombora la moto kwa mizimu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ramashataraba, Ramashatarabasiki. Damu yako Yesu, damu yako Yesu itembee, damu yako, damu yako kwenye tumbo la uzazi, damu yako kwenye tumbo la uzazi, damu yako kwenye tumbo la uzazi, damu yako, damu yako ipite katika jina la Yesu, kuanzia mwanzo wa tumbo mpaka mwisho, damu yako ipite Yesu. Ninafuta roho zote za giza, ninavuta kwa jina la Yesu nyoka, ninawasha moto nyoka kwa jina la Yesu. Pepo uliyesalia kwenye tumbo, pepo uliyesalia kwenye tumbo, pepo uliyesalia kwenye tumbo, ninawasha moto hilo tumbo, chomoka sasa ndani ya tumbo, chomoka sasa ndani ya tumbo, ende akafanikiwe kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, ninawasha moto.
Ajali iliyokusudiwa kuua, ajali, ajali,
Ajali ya pikipiki, ninatuma moto kwenye ajali, ninatuma moto kwenye ajali kwa jina la Yesu. Ile ardhi iliyokusudiwa kukupokea damu yako, ninaimwagia damu ya Yesu. Ulishaoteshwa kitu ukasahau, lakini uliiona mauti yako. Ninatuma moto kwenye ile mauti. Uliona watu wanavyotaka kuwaachanisha, lakini haukuomba. Ninatuma damu ya Yesu kwenye ile ndoto, ninatuma damu ya Yesu kwenye ile ndoto. Moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Biblia inasema hawakuyajua majira na saa ya kujiliwa kwao. Katika jina la Yesu Kristo ninawasha moto, ninawasha moto hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea sasa nguvu za giza, ninakemea sasa shauri la shetani, ninakemea sasa shauri la giza. Haya, pepo uliyesalia popote toka, pepo uliyesalia kwa huyo binti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninatamkia hivyo vipeperushi katika jina la Yesu Kristo. Ninatamkia hii mikono, pepo mzimu uliyekamata mikono, uliyeshika nyaraka, uliyeshika ustawi wake, ninakuwasha moto mara saba. Haya, choma, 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 choma. Utume, utume aliyoweka Mungu ndani yenu. Utume yoyote aliyewekewa utume unaomsumbua, utume unaomsumbua, utume unaomsumbua katika jina la Yesu, utume unaokusumbua Yesu, ninatuma moto kwenye hii mikono. Yoyote aliye najisi jicho lako, yoyote aliyeshika jicho lako la kiroho, ninawasha moto mapepo yote, ninayakoleza moto, ninayang'oa katika ardhi yenu, ninasababisha ustawi. Yesu, ninaachilia ustawi sasa, ninatuma damu yako kwenye mikono katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi. Nauona utukufu wa Mungu unashuka. Mapenzi yako yawe na mimi, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Endelea. Kwa mkono wako kweli umenibariki,
kweli kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki.
kweli Oh, baraka zako
Baraka zako
ziwe nami, oh, na macho yako yawe na mimi, oh, mapenzi yako, mapenzi yako na mimi Bwana, mapenzi yako yawe na mimi, oh, mapenzi yako yawe na mimi, oh, kwa mkono wako Bwana kweli umenibariki, mkono wako kweli.
Umenibariki. Sema Bwana Yesu, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu. Kila mmoja kalia kiti chako, alafu tamka maneno mema juu ya kiti. Kuna viti tunatakiwa tuvikalie. Ramashata rabakoria. Kinanda, endelea na mkono wako. Rimashata. Kila mmoja hebu takasa kiti, takasa kiti. Kuna hatua mpya inakuja. Yes. Ribo shata rabakoria. Rimashata rabakoria sika. Takasa hicho kiti, kuna kitu kimeachiwa, kuna kitu kimeachiwa. Kimeachiwa kwenye nyaraka.
Sitaogopa chochote.
Yes. Takasa hicho kiti, kuna kitu.
Ukanitangulia.
Yes.
Sitaogopa chochote. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Rimashata, hold. Rimashata raba. Kila mmoja hebu takasa kiti. Kuna kiti unatakiwa kwenda kukikalia. Hebu takasa, mtoe aliyekaa hapo, mtoe huyu aliyekaa. Toa, mwambie Yesu, wameshaanza kupata picha ya kwangu. Kuna watu walikuwa wanaomba wameona picha yako. Kuna watu walikuwa wameenda sehemu wameona picha yako. Wameona wewe ndio unayefaa kwenye kile kiti. Na ghafla sasa hizi kuna drift inataka kutokea. Hebu kazana na kile kiti, usinyamaze, sio hali ya kawaida. Huu kimya uliofika mpaka hii wiki haukutakiwa. Hebu tamka sasa. Restore sura yako kwenye picha, kwenye vichwa vya wale watu. Tunapotoka kwenye ibada tukasikia tumepigiwa tena simu. Restore your face, restore your face, restore your face in their mind, in the name of Jesus. Rapasikiriandarabasika. Kuna shuhuda mbili zinatoka kwenye ibada, ni kubwa sana. Rapaseteriandorobosiki, ni ibada hii, ni ibada hii. Rapashatarabakoria sikiriandarabakoria. Huyo nyoka amesha katwakatwa, huyo nyoka simuoni tena. Kuna kitu kitashuka juu ya mtu kama upanga sasa hizi. Kuna kitu kitashuka juu ya moyo wa mtu sasa hizi. Hiyo ni injili imewekwa ndani yako. Nasikia utume, nasikia utume, nasikia utume katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mwema, wewe ni mwema, Yesu ni mwema, yu mwema, Yesu ni mwema. Mwamishe mtu kwenye hicho kiti ukae. Sikufundishi ukatili na kufundisha kupambana kwa nguvu. Mwamishe mtu kwenye hicho kiti. Una nguvu mara 7,000 ya huyo mtu. Una nguvu sana. Ndio maana wanakuficha ficha jinsi ya kukikalia na wanataka kukuonyesha kwamba we ni mkosa, huwezi kukikalia. Sarapa shatarapa koria saka. Mtoe kwenye hicho kiti mpaka ukaone hayo maono sasa hizi. Mtoe. Naona ukuta, naona ukuta mweupe mkubwa, alafu chini naona mlango wa mbao ya thamani unafunguka, lakini huo mlango umefungwa na mnyororo. Kwa hiyo namuona mtu anayeomba hapa anautikisa, anautikisa, anautikisa huo mgodi katika jina la Yesu Kristo. Rapa korapa sika, rapa koriandorobosika, rapa koriandorobosika, rapa koriandorobosika. Kuna anointing inaachiwa. Rama sataraba koriandorobosika, karamandorobokoria, karamandorobosatarabakoria, kariandorobosatarabasika, rikamandorobosatarabasika. Connect yourself with this fire. Karamandorobosata. Yes. Mwambie Yesu, nakubaliana na unachokiachilia madhabahuni kwa ajili ya hicho kiti. Na mimi natamka hapa niliposimama, natamka kumfukuza huyo mtu kwenye hiyo nafasi, natamka redundancy, huyo mtu atoke sasa, wewe ukae katika jina la Yesu Kristo. Ndicho ninachokisikia. Ukainyakue hiyo nafasi kama tai. Mungu amekukabidhi nguvu za tai. Pita kama tai anavyopitia samaki juu ya maji. Rapa korapa sika, rapa korapa sika. Ipo kitu nakiona, kipo kitu nakiona. Nilikuwa niondoke, lakini Yesu ananiambia don't go, don't go, don't go. Karapa satarabaka, karapa satarabaka, karamando, karamandorabaka, karamandorabaka, karamandarabakoria, karamandorabasata, karamandorabasika. Yes. Yes, hiyo neema imeshaachiwa sasa. Kuna mtu atasikia nguvu juu yake kama kupiga kelele, atasikia nguvu kama kunena kwa lugha, kama kushout, lakini usishout anyhow. Just call the name of Jesus in your heart now. Call the name of Jesus for that position. Call the name of Jesus for that position. Position, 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 position. Position, position. Fire is entering your bones. Fire is entering your bones. Jesus, do to this young man what you did to Apostle Paul. Do to this young man what you did to Apostle Paul. Do to this woman what you did to Esther. Riko shikiria masika, rimashata. Mungu, nifanyie kama ulivyomfanyia Elia, nifanyie kama ulivyomfanyia Elisha. Yatando, yandarabo, yandarabosika, yandarabosika, yandarabosika.
Mfanyie huyo kaka. Nasikia turnaround inatokea humu ndani.
Nasikia kuna mgeuko wa ajabu unatokea. Napotamka naomba Mungu mfanyie huyu kaka ulichomfanyia Mtume Paulo. Reposika, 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 rikoshata, reposika, rapakosika, rikoshata, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tufanyie ulichomfanyia Yesu. Tufanyie ulichomfanyia Yesu. Yes. Yes, kuna miguu haitaweza kukaa hapo chini napotamka hivi. Kuna miguu, kuna miguu, kuna miguu. Kuna miguu, kuna miguu inatakiwa kuingia sasa hizi ofisini. Kuna miguu inatakiwa kuingia sasa hizi itoke. Reposika riandorobo, reposika. Kuna miguu inatakiwa kuingia sasa hizi ofisini. Kuna miguu inatakiwa, narudia tena nasema kuna miguu. Kuna watu wanatakiwa kuwa kwenye ndoa sasa hizi, wanaelekea kuzaa mtoto wa pili, lakini shetani amezuia kwa kipindi kirefu. Ninatamka sasa kwa mamlaka niliyopewa. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa, ama kalia hicho kiti, ama kalia hicho kiti, ama kalia hicho kiti, ama kalia hicho kiti, ama kalia hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo, ama kalia hicho kiti sasa kwa damu, ama ukalia hicho kiti.
Yes. Nasikia flow ya anointing sio ya kawaida. Kuna anointing inaachiliwa. Yes. Haya ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Haya ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Ameni, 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 haleluya. Ameni, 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 haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Kila jicho litamwona.
Ameni,
Haleluya. Kila ulimi utakiri.
Ameni, haleluya.
Ameni, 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 haleluya. Ameni, ameni,
Ameni, haleluya.
Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Yesu.
Ameni, haleluya.
Kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Ameni. Yes.
Ameni, haleluya.
Kuna kuiliwa kwa mtu kumefika. Kuinuliwa kwako kumefika. Kuinuliwa kwako kumefika. Hizi vita unazopigana sasa hizi, huu mwaka hauwezi kuisha. Wanakutafuta kukuua kwa sababu lazima mwaka huu uinuke. Ninakuona umedondoka kwenye vumbi, alafu unainuka unavaa koti linaficha alama za michubuko kwenye mgongo. Mungu wa Israeli akayatimize haya kwa wakati. Ninatamka baraka ambayo hakuna atakayeiondoa milele. Baraka yako ikashike anga, ikashike ardhi, ikashike mifupa, ikaingie ndani ya bone marrow.
Ninatamka Amos 9:11 imeingia ndani ya mifupa yako. Siku hii ya leo Mungu atainua tena maskani ya Daudi iliyodondoka, ataziba mahali palipobomoka na ataijenga elimu yako kama siku za kale. Ukapokea hiyo habari njema kwa jina la Yesu. Ukapokea hiyo habari njema kwa jina la Yesu. You are leaving this service with good news. I prophesy good news in Jesus name. Mungu ninayemuomba ananijibu kwa wakati. Niko hapa Jumatatu nikamwambia ombi. Kabla Jumatatu haijafika nusu nikapata nilichoomba. Jumanne nikapata nilichoomba. Leo asubuhi nikapata nilichoomba tena. Mungu anayenijibu dakika kwa dakika, akakujibu masaa kwa masaa, akakujibu dakika kwa dakika, akakujibu sekunde kwa sekunde, katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli akubariki sana.